يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Ya ma'shara man amana bilisanihim walam yadkhul al-imanu fi qalbihi, enyi mkusanyiko ya wale ambao wameamini kwa ndimi zao, lakini imani bado haijaingia kwenye nyoyo zao. Hapa Mtume alikuwa akizungumza na wanafiki, na wanafiki ni miongoni mwetu sisi. Mtume akawaambia la taghtabu nnas, msiwasengenye watu jamani, wala tattabi'u auratahum, wala msifatefate aibu zao, mtaka kujua watu wanaishi vipi, wanafanya nini. Waman tatabba'a aurata akhihi muslim, na yeyote ambaye atakayefuata aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabba Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu naye ataanza kufuatilia aibu zako wewe. Waman tatabba Allahu auratahu fadhahahu walau kana fi jawfi baitihi. Mtume sallam anasema na Mwenyezi Mungu atakapoanza kufuata aibu zako wewe atakufedhehesha hata lau kwenye kichochoro cha ukuta wa nyumba yako. Wewe leo unafatafata mambo ya watu na yako mwenyewe imekushinda jamani. Nani ambaye hana dhambi hapa? Kila mmoja wetu ana dhambi yake, lakini wewe unaona ya mwenzako, yako huyaoni wewe. Leo sisi hapa wengi wetu ni hodari kutaja maisha ya watu, mtoto wa fulani bana, mke wa fulani bana, nyumba ya fulani bana, lakini ukiingia ndani ya nyumba yake, wala haula wala quwwata illa billah, yake ni mabaya zaidi. Kwa hivyo yashughulikie yako mwanzo, ndugu Muislamu, namna utayatatua wewe kabla hujaanza kuingia katika maisha ya watu. Hii dhambi ndugu Muislamu inafanywa na kila mmoja wetu, wadogo, wakubwa, wanawake kwa wanaume, matajiri kwa maskini, na kwa wanawake ni mbaya zaidi kuliko kwa wanaume, na kwa matajiri ni mbaya zaidi kuliko kwa masakini. Wewe leo unamtaja mtu kwa vibaya na hujui uhusiano wake huyu bwana na Mola wake ni kitu gani. Wewe hujui. Kusengenya si kwa ulimi peke yake, hata kwa nyusi au kwa macho au kwa vitendo au kwa kidole ukaashiria, hiyo ni kusengenya vile vile. Assalamu alaikum, maana yake amani iwe juu yenu. Tunaombeana dua. Ule ambaye anayemkuliwa yeye pia anaitikia wa alaikumus salam, lakini maana yake nyingine assalamu alaikum, usiwe na wasiwasi na mimi, mimi ni ndugu yako Muislamu, mimi siwezi kukudhulumu, siwezi kumwaga damu yako, siwezi kukufanyia khiana, siwezi kukuharibia jina, siwezi kukusema vibaya. Vipi leo unamtolea mtu salamu alafu unakwenda nyuma ya mgongo wake unaanza kumsema vibaya? Iko wapi assalamu alaikum? Watu wengi watajikuta ndani ya moto wa Jahannam na watapelekwa ndani ya moto, watatiwa ndani ya moto wa Jahannam wakiwa wameshikwa kwa nyuso zao, wanatupwa ndani ya moto kwa sababu ya mavuno walovuna kutokana na ndimi zao. Ndimi.
وسلم وبارك.